Kuna macho, maono. Unajua kuna namna nilikuwa namsikiza nani namsikiliza marehemu Reginald Mengi anasema vijana wengi wa taifa hili hatuna macho. Hatuna macho ya kuona fursa zilipo. Unanielewa? Ndio maana wengi watamani wakimbie waende Ulaya. Unaweza ukaona macho lakini hauoni. Lakini sasa mimi personally niko namna ambavyo naangalia engo. Nani anahusika kwa wakati huu? Kwa mfano kipindi kile mimi niliwataka viongozi wa klabu ya Simba. Unaelewa? Inawezekana pia akawa hahusiki, labda wachezaji ndio wanahusika. Kuna taarifa zilitoka na klabu ya Simba ambazo inawezekana wachezaji pamoja au nyingine wao ndio wakawa source ya sisi kupoteza mchezo. Lakini mimi niliwataka viongozi wa klabu ya Simba. Umeelewa? Kutokana na engo ambayo nilitumia kutizama, inawezekana ikawa ni engo ya nyuzi 30 au nyuzi 60 ikawa sio sahihi. Jana imetokea mechi ya jana tumepoteza. Engo yangu ikawa ipo. Nikakimbilia kwa viongozi. Unaelewa? Kwa hapa ni mtazamo na ile positive attitude ya mtu. Analenga nini? Ametizama ipi? Yaani engo gani ameiona yeye inaweza ikawa ni source ya timu yake kufanya vibaya. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwa hiki kipindi ambacho napitia. Na mimi jamani, niwaambie, mpira unauma sana. Unaelewa? Mpira unauma sana, ndio maana kelele za marefari zimekuwa nyingi. Na mimi niwaambie bodi ya ligi, pamoja kwamba naomba radhi hapa na TFF naomba radhi, lakini sio sababu ya wao kutokushughulikia matatizo ambayo yanaleta changamoto mbalimbali kwenye soka letu la mpira wa miguu, hasa na waamuzi. Unaelewa? Waamuzi wakae nao vizuri, waweze kuchezesha vizuri na kila mmoja aweze kushinda uwanjani kwa ubora wake. Ikitokea Simba kamfunga Yanga, hiyo ni kwa ubora wa kikosi na sio kwa kubebwa na mwamuzi. Ikitokea Azam kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho nacho na sio vitu vingine. Ikitokea labda Yanga kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho nacho, lakini sio kwa sababu ya kusaidiwa na marefari. Refari ni watu ambao wamekuwa wakituumiza sana. Wewe Sadede imeshuhudia uwanjani watu wakiparalyze, wengine wakizimia, ni kwa sababu ya maamuzi mabovu ya marefari. Kwa pamoja na kwamba kauli yangu haikuwa kiungwana jana, inawezekana nimetumia maneno makali sana ambayo hayakupaswa kuwa hivyo, au nimemwataki mtu personal, lakini hii haiondoi kwamba wao kama TFF na bodi ya ligi kusimamia hivi vyombo ambavyo vinaendesha mpira kwa weledi mkubwa na maarifa, ili mwisho wa siku kila mmoja hata akifungwa leo anaondoka ameridhika, bwana nimefungwa it's football. Unanielewa vizuri? Hicho ndicho ambacho sisi wadau wa soka tunakipigania, kwamba pamoja na kelele zinazoendelea, pamoja na kwamba TFF na bodi ya ligi wao ndio wanatakiwa wasimamie mpira wa nchi hii, pamoja na kwamba na kauli ya kutokuwa kiungwana ambayo nimezungumza jana dhidi yao, ambao leo nimeomba msamaha, lakini wao kama vyombo wana jukumu kubwa la kusimamia huu mpira ili kila mmoja ajivunie. Leo tunasema ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Haijafika kwa bahati mbaya, ina maana kuna nguvu kubwa viongozi wao wamefanya, vyombo hivi vimefanya, mara bodi ya ligi wamefanya, TFF wamefanya, lakini pia sisi wadau wa soka tumefanya, kwa sababu bila mimi Dr. Mohamed Hamis kulipia shilingi 30,000 kuja uwanjani, hiyo ligi nani atajua? Ni ligi ya gizani. Ina maana fan base unapoikofisha fan base, unapunguza idadi ya namba watu kwenda viwanjani. Kwa hiyo hata ile spotlight ile ya watu kwamba okay, Tanzania ni sehemu ya watu wanapenda sana mpira, unaipataje? Uipate kwa kuona viongozi wakija uwanjani, kwa kuona mashabiki wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tukiwa mazingira bora ya watu ya kusimamia mpira, watu wengi wanapenda kuja uwanjani kwamba Che Malone Fondoh amefanya kosa kwenye eneo la boksi, wapinzani wamepewa penalty, Simba kafungwa kihalali. Ndio tunachokitaka, unaelewa? Yes, Faisal labda amefanya madhambi, kapewa kadi ya njano. Ndio watu wanachokitaka, ili kesho na kesho kutwa tuongeze idadi ya watu ambao wanakuja kushabikia huu mpira, ili vilabu vipate hela, bodi ya ligi ipate hela, TFF ipate hela, serikali nayo ipate pesa. Lakini unakwenda uwanjani, unajua fulani lazima ashinde kwa sababu anabebwa. Inakuwa sio dhana nzuri nadhani. Kwa kimsingi hizi dhana tuziondoe, lakini mashirikisho haya na bodi ya ligi wafanye kazi kwa weledi na maarifa. Kama walikuwa wanafanya kazi kwa 80%, basi waongeze 100%, hasa kwenye idara ya marefari. Ndio inalalamikiwa. Ushasikia mtu analalamikia Karibu Emanda? Ushasikia mtu analalamikia Clifford Mario Ndimbo au akina Kidawa? Hapana, watu tunasikia refari kila siku, refari. Why refari? Kwa wao kama viongozi wa mpira wana mandate ya kusimamia haya malalamiko na wasiache tu. Ndio maana hata serikali leo unaona watu wakilalamika mtaani, anatoka kiongozi anazungumza, anatoa clarification bwana, hilo kuna juzi hapa lilalamikiwa ukosefu wa ARV, serikali ikazungumzia. Msemaji wa serikali akasema msidanganye watu, kuna ARV za kutosha, kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa. Hata kama serikali ya Marekani imesitisha msaada, sisi kama taifa tunao stock ya kutosha. Hicho ndio kitu, ukizungumza hiyo kauli tayari mioyo ya watu inaridhika, wanakaa katika mazingira ambayo ni mazuri na wanaamini kwamba okay, basi tuko salama, kuliko kuwaacha. Kwa mfano malalamiko ya Messi ya dabi ya Kariakoo, malalamiko ya mechi ya Simba unaiona ile kadi nyekundu nadhani uliona, malalamiko ya mechi za Yanga zilizochezesha, kuna mechi ile ya refaria Ibrahim Bacca amefunga goli la mkono. Vitu kama hivi vikitolewa ufafanuzi na wana vyombo hawa bana, sikizeni, malalamiko tumeyapata, tunafanyia kazi sisi kama bodi au kama TFF tutakuja tamko kidogo la sisi tunasema ah, kweli kazi inafanyaje, inafanyika, tempa zinarudi chini, najua viongozi wanafanya wanasimamia. Kwa hiyo cha msingi nawashukuru sana. Kama hakuna swali, mimi nakuwa nime
Dr. Mohamed, na swali hapo. Kwenye msimu mpaka sasa hivi kila timu imenufaika na makosa ya waamuzi. Kila timu, ukiangalia Namungo, ukiangalia Dodoma Jiji, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, ukiangalia timu yote imenufaika na faida ya waamuzi. Kwa nini mkifanyiwa nyinyi mnaamini waamuzi hawana weledi, ila ikitokea mmepata feva waamuzi wanakuwa sawa? Na tumeona kadi nyekundu dhidi ya Namungo na Simba imefutwa. Tumeona Young Africans wamefunga magoli ya mkono, tumeona Simba wamepewa penalti nyingine zenye utata na kadhalika, lakini bado mnaamini mkifanyiwa mnarudi salama kwa mwamuzi. Kwa nini msiwache waamuzi wafanye jambo lao? Kwa sababu hata nyinyi mnakuwa ni sehemu ya unufaikaji wa makosa yao.
Sasa unajua
Hapo kwa hiyo jibu tuko pamoja. Naenda kucheza na Posti, kurudi hapa kama mazoezi na refa gani ambao unapendekeza achezeshe hiyo dabi?
refa Smart, mimi naanza na wewe.
Ukianza na hali nzuri
Swali lako zuri sana.
Hata jibu swali langu mimi,
Mimi refa naipenda kwanza acheze mechi ya dabi. Ni refa anaitwa Smart. Ile alichezesha mechi ya Namungo. Kwangu mimi ni bonge moja ya refa. Mmoja wa marefa ambao maamuzi yake mengi sahihi zaidi ya 90%. Refa Smart yule anafaa kabisa kucheza dabi.
Arajiga.
Mimi Arajiga kwangu bado nakuwa kigumizi sana Arajiga, lakini Smart ni refa ambaye anaweza kacheza dabi, pressure dabi akaihandle na akaweza kutoa matokeo ambayo mazuri bila kumwangalia mtu usoni. Lakini kuja swala la
Hapo kwa kama huyo Smart ndio aliyetoka kadi nyekundu ambayo imefutwa.
katika makosa yake yote ni moja tu la kadi nyekundu, lakini kuna marefali tunao hapa makosa 9 na hawajaadhibiwa na bodi ya ligi.
Makosa matatu ya Arajiga jana.
Jana makosa ya Arajiga kwanza nizungumzie mechi ya jana. Mechi ya jana magoli yote yalifungwa kihalali. Azam alifunga kihalali kabisa. Hakuna goli hata moja ambayo sio mashabiki wa Simba. Hata ukifuatilia interview, mashabiki wa Simba walilalamikia goli. Hata mmoja hamna alilalamikia. Sababu magoli yalikuwa yote clear, clear goals. Lakini pia magoli ambayo tumefunga sisi yalikuwa ni clear. Sisi tunazungumzia sisi ni maamuzi machache ya refarii Arajiga. Kwa mfano jana kuna beki wa Azam kwenye box, penalty box, mpira ulimgusa mkononi. Unaelewa? Aliunawa mpira, refarii akapeta, na hilo Zaka amezungumzia pale, na Zaka alikubali kwamba mpira kweli alishika. Unaona vizuri? Lakini unamwangalia Leonel Ateba second half tumenyima penalty afanywa madhambi kwenye box, penalty ikatolewa kwenye box ikaitwa nje. Unaelewa vizuri? Na kati kafanywa madhambi makubwa ndani ya box, ina maana ile penalty ungepewa ilikuwa 3-2, alama 3 hizo.
Dr. Mohamed, mbona kila mtu anakataa anasema ilikuwa ni nje?
Hapana, penalty kabisa.
haikuwa penalti, ilikuwa ni
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba swali la Ali Mzuri kwamba sisi tunanufaika na marefari, Yanga ananufaika na karibia timu zote, anavyosema Mzuri. Sikati.
sio ninaposema wasia kwa
Si ndio kauli yako, nimesema mimi? Kauli yako hiyo si ndio nainukuu? Ulisema kwamba timu zote, vilabu vyote ligi kuu vinawezekana vikawa vimenufaika na maamuzi ya marefari. Kwa nini?